Mungu mwenyewe. Mungu yupo, watu wanajua, lakini kwa nini watu wanaweza wasimwendee Mungu wakaendea nguvu za giza? Kwa nini watu wataacha kumwamini Bwana Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi? Ingawaje watu wanasema yuko Mungu, yuko Mwenyezi Mungu mgawa riziki, lakini mtu huyu anayeamini Mwenyezi Mungu mgawa riziki anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya kupata wateja. Kwa nini aende kuamini nguvu za giza ikiwa kweli yuko Mungu mgawa riziki? Kwa sababu kujua hivyo haitoshi kudhihirisha. Mungu adhihirishwi kwa taarifa za kibinadamu. Mungu anadhihirishwa kwa ufunuo wa rohoni. Amen. God is not made manifest of the information of men but the revelation of the Spirit. Ufunuo wa Roho ndo unamdhihirisha Mungu wa kweli, ndo unamdhihirisha Mungu halisi. Maana yake kwa taarifa za kibinadamu huwezi kumdhihirisha Mungu wa kweli, lakini kwa ufunuo wa Roho una uwezo wa kumdhihirisha Mungu wa kweli. Na neno tunaojifunza mahali hapa ndio ufunuo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Maana tuna uhakika kwa kila anayesikia, macho yake na masikio yake ataona na kusikia uthibitisho na udhihirisho wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye kitabu cha Galatia 1:10.